Na ulishai kulia kisa mapenzi?
Ai bwana, sio kulia.
Mm.
Nishai kutamani kujinyonga. Yaani sio kulia.
Okay, ilikuwaje?
Kwa sababu kuna mtu mmoja alishai kunichanganya yani.
Mm.
Akataka nipole tonge langu yani.
Ilikuwa lini?
Ai bwana, alinichanganya ni mwaka kama 2005 hivi.
Mm.
Huyo alini affect akili yani. Yaani bondia anatamani kukaa kwenye kitanzi sio poa.
Eh.
Manake mimi nimekwama nimeoza yani.
Mm.
Afu mwenzangu anataka nipole tonge mdomoni.
Alikuwa anamtongoza mwanamke wako?
Ai bwana, nakwambia yani wewe kwa tumatuma vizagazaga vingi.
Mm.
Mara sio amletee vikuku sijui, mara kaituma vichipsi, mara ni sasa dereva pikipiki simuelewi yani mwisho wa siku mpaka wadogo wananiambia oya kaka jipange.
Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja hapa anataweza kumtorosha shemeji wakati wote.
Eh.
Maki pikipiki inaingia muda wote unatuma wewe.
Eh.
Kaambia sio kweli, hamna pikipiki niliwahi kutuma mimi.
Mm.
Pikipiki aina gani hiyo?
Mm.
Siku hiyo nikasema haiwezekani. Na mimi leo nakaa mlinzi korokoroni.
Mm.
Nimejifana aga naondoka na mimi nikaganda.
Mm.
Nimekaa na wewe mara naona pikipiki imekuja kweli. Ah, yule dogo nimkamata pikipiki nikamuuliza kwanza yule dogo umetokea wapi?
Mm.
Niambia oh brother, unajua mimi kuna brother fulani hivi amenituma nilete hivi vitu. Nikamwambia amekutuma kwa nani?
Mm.
Na iweje ulete wewe hapa kwa Mandonga mtu kazi, unajua kabisa kwamba hapa kwa mbabe. Afu wewe unaleta vitu vyako inakuwaje?
Mm.
Kwa kweli alipotokea yeye tu yani nikajikuta da, bwana nguvu zimeisha, hata kumhoji yule mtoto nimeshindwa tena.
Mm.
Sasa nikamwambia mama, mbona kwa staili sasa mimi nitakuwa naonewa.
Eh.
Yaani ukitokea wewe na mama nashindwa kuongea.
Eh.
Dogo anawasha pikipiki anaondoka yani.
Eh.
Alafu mimi nakokoto naingiza zangu ndani, si unajua?
Eh.
Wale mbona nilipokwama yani mama nilibaki nalia tu. Sina cha kufanya yani.
Maskini. Ulikula lakini?
Sasa nitafanyaje? Nitampiga mama?
Mm.
Mama kashapika ndani, viloletwa anavijua yeye alivyovihifadhi.
Mm.
Lakini mwisho wa siku kwamba ulichokuleta tawe skipo kimepikwa.
Mm.
Sasa unawekewa na ule.
Mm.
Ukimsusia anakula nani sasa?
Kwa hiyo uliona bora ule chakula cha mwanaume mwenzio?
Ah, yani iko sio cha mwanaume mwenzangu, yani kwa maana kile ninacholeta mimi ndio kimepikwa.
Mm. Ah.
Kilicholetwa najua mama alipokihifadhi. Sasa watoto kanikia msosi siwezi kugoma.
Mm. Mm.
Ila nilipata uchungu kiasi kikubwa sana.
Mm.
Nikaona kweli mimi bondia, afu mbona nakuwa napelekwa hivi inakuwaje?
Mm.
Lakini mwisho wa siku nikimwangalia yule mtoto, mimi nakuwa nachoka yani kabisa, nakufa naoza.
Mm. Yukoje?
Ai bwana, yule Kaserini sio poa yani.
Eh.
Yaani sio poa, yani kama kimisi fulani hivi.
Eh.
Afu kimwangalia yani.
Eh.
Yaani ni kishosi cha makamu fulani hivi.
Eh.
Ya, ina maana hapo da kweli nimekwama nimeoza. Yaani ukishuka ndani ya mkoa wa Morogoro kuuliza bwana muuliza demu Mandonga au mke wa Mandonga.
Mm.
Yaani yoyote yule anakuambia bwana hapo Mandonga akoi.
Mm. Mm.
Yaani hata kama anakutisha Mandonga kapeleke kesi kwa mke wake tu.
Eh.
Hawezi kusumbua kitu.
Lovey dovey.